Ndiye huyu mimi Riggy G mwenyewe. Nimefika hapa Etago. Si unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe sijafika hapa Etago. Hii ndio mara ya kwanza. Na tumekuja hapa tumemsindikisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono na mkutachagulia huyu Silvanus Osoro kwa chama cha UDA. Tukirudisha mkono iko makosa? Tukirudisha mkono iko makosa? Kwa hivyo sisi tuko hapa katika Gusiiland siku tatu kwa mambo ya maendeleo na hasa mambo ya affordable housing, kwa sababu nyinyi wa Kisii shamba yenu ni kidogo. Tunataka tumjengee marofa orofa 14, mnaishi huko juu mkiangalia dunia vile inakaa. Mko tayari kukaa juu ya orofa? Mnaangalia Kisii vile inakaa? Kwa hivyo viongozi wa Kisii, kama they are leaders who must support 100% the program of affordable housing, are leaders from this region, kwa sababu hao wananchi wanahitaji hizo manyumba, si ndio? Pia nimekuja kusema asanti kwa huyu kijana Osoro, mheshimiwa. Huyu kijana katika wale wabunge tuko na hawa, ni kijana ako na maono, na mimi na rais tukiangalia tunamlea, tunapanga yeye huko mbele atakuwa mtu ya maana. Sasa kazi yenu ni kumuombea, mtamuombea na mtamshikilia. Hata mkiona ako Nairobi msipige kelele, akae huko asaidie rais na mimi na nyinyi mumchunge hapo nyumbani. Tukiangalia tukipima, na sisi ni wazee, mambo yake mbele iko sawa. Mtamchunga, mtamchunga. Nikirudi kule Mlima Kenya nisalimiane. Sasa nitaenda na nini? Iko dizi? Iko dizi? Mtanipatia? Alafu mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Eh? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Etago oye! Etago oye! Mwanchete Osoro. Ng'orokia amaboko.